Msikilizaji, bunge la Ulaya limeutaka Umoja wa Ulaya kusitisha kiunga mkono moja kwa moja bajeti ya umoja huo kwa Rwanda hadi nchi hiyo itakapovunja uhusiano wake na waasi wa kundi la M23 na kuruhusu kupelekwa misaada katika maeneo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako waasi hao wamesonga mbele. Haya yanajiri huku mkutano wa Baraza la Amani la Usalama la Umoja wa Afrika kuhusu mgogoro wa mashariki mwa Kongo ukitarajiwa kufanyika leo hii. Tatu Karema na maelezo ya kina.
Bunge hilo la Ulaya pia limetoa wito wa kusitishwa kwa mkataba wa maelewano kati ya Rwanda na Umoja wa Ulaya ambao unalenga kusaidia usambazaji wa madini ya kimkakati ya Rwanda hadi wakati ambapo nchi hiyo itaacha kuiingilia Kongo. Katika taarifa, bunge hilo limesema linalaani vikali uvamizi wa Goma na maeneo mengine ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaofanywa na waasi wa M23 na vikosi vya ulinzi vya Rwanda na kuutaja kuwa ukiukaji usiokubalika wa uhuru na uadilifu wa Kongo. Bunge lilipitisha azimio hilo, hizi zikiwa juhudi za shinikizo la kisiasa kwa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya na mataifa wanachama wa umoja huo katika kura iliyoungwa mkono na wabunge 443 dhidi ya wanne waliopinga, huku wengine 48 wakikosa kushiriki katika kura hiyo. Katika maoni kwa jopo la bunge hilo la Ulaya jana, balozi wa Rwanda nchini Ujerumani Igor Cesar alisema kuwa nchi yake sio chanzo cha mgogoro huo wala haina jukumu la kutatua peke yake. Msemaji wa serikali ya Rwanda Yolande Makolo hakujibu kwa haraka ombi la tamko kuhusu swala hilo. Katika hatua nyingine, rais wa Kongo Felix Tshisekedi atashiriki katika mkutano wa kilele wa Umoja wa Afrika wikendi hii nchini Ethiopia hapo kesho, lakini hatahudhuria mkutano kuhusu mgogoro wa mashariki mwa Kongo. Kitengo cha mawasiliano cha ofisi ya rais kimeliarifu shirika la habari la AFP hapo jana. Kitengo hicho kimeongeza kuwa ni waziri mkuu Judith Suminwa Tuluka atakayehudhuria mkutano huo wa Baraza la Amani na Usalama. Mkutano rasmi wa kilele wa umoja huo wa Afrika unatarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi na Jumapili na utajumuisha uchaguzi wa mwenyekiti mpya wa halmashauri ya Umoja wa Afrika. Katika taarifa iliyotolewa jana jioni, ofisi hiyo imesema kuwa Tshisekedi amewasili nchini Ujerumani kushiriki mkutano wa usalama wa Munich unaoanza leo hadi siku ya Jumapili. Mbali na hayo, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, Catherine Russell ameonya jana kuwa ubakaji na ukatili mwingine dhidi ya watoto mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umeongezeka kwa viwango vya juu mno.
Na ndani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hali ya wasiwasi inazidi kuongezeka katika jimbo la Kivu Kusini kutokana na vita vinavyoendelea na kundi la waasi wa M23. Tangu asubuhi, milio ya risasi inasikika katika mbuga ya wanyama ya Kahuzi Biega kwenye maeneo ya Katana na Kavumu. Wakati huo mapambano makali yameripotiwa katika eneo la Minembwe kati ya jeshi la Kongo na kundi linaloitwa Twirwaneho. Kutoka Bukavu, Mitima de la Chance na ripoti kamili.
Ombeni Ntaboba ni mkazi wa kijiji cha Katana ambaye alijifungia nyumbani tangu asubuhi, lakini kutokana na milio ya risasi ameamua kukimbilia msituni. Amesema amepenya katikati ya wageni waliovalia sare za kijeshi na waliokuwa na silaha katika kijiji chake.
Tumekimbia, tuko tunakimbia mvula, tuko Yenga, tuko tunaelekea Lui Katana, usiseme hata kuna waka moto, mabombe, marokete, wanagusa kusilaha za nzito nzito, wasoda nao wako wanajiwinda ase balishakuwa pale deja.
Haya yakijiri, mapambano mengine makali yanaripotiwa kati ya jeshi la Kongo na kundi la Twirwaneho katika eneo la Minembwe wilayani Fizi tangu asubuhi. Pacific Karauka ni mratibu wa shirika jipya la raia wa wilaya ya Nyanda za Juu za wilaya ya Fizi. Anasema lengo la Twirwaneho ni kuteka kiwanja kidogo cha ndege, ila jeshi la FARDC bado linapambana kuwazuia lengo hilo.
Makanika Twirwaneho Red Tabara wakipambana na jeshi la taifa la FARDC. Leo sasa ndo moto imebadilika, saa 10 asubuhi moto ikawaka, na mpaka kwa sasa bomu kwa bomu zinaruka. Wanaanza kimbilia kusema kwamba wakamate uwanja wa ndege wa hapa Minembwe. Ndo hoga tulishakuwa nayo, hatujue waende wapi.
Jeshi la FARDC halijatoa taarifa yoyote kuhusu kinachoendelea huko. Hata hivyo, mjini Bukavu shughuli zinafanyika, ila wakazi wengi wameingiwa na hali ya kiwewe kufuatia kuongezeka kwa askari wanaolenga kuzuia kuendelea kwa waasi wa M23 Kivu Kusini. Gavana Jean-Jacques Purusi amewataka watu wasibabaike na badala yake wawe waangalifu, akiwataka kutegemea jeshi la Kongo, Akisema linapambana vizuri kwenye mapambano.
Shibote hakuna mweko alala. Ennemi alienda sema c'est vrai mais professeur Purusi alishakuwa Burundi. Eske Burundi hapa babankie biko banafunga mabanki abaservir, ile ni kuservir kope ya ennemi. Batu yote munaona suspect mucontribuer. Haiko njoo wakati wa kwanza tukana na UDPS, UNC, AFDC na nguvu za Mungu haitafika.
Haya yanajiri siku moja baada ya taarifa kwamba ndege za jeshi la Kongo zimeingilia mapambano kujaribu kurudisha M23 katika maeneo ya Kasheke na senta ya Kalehe Alhamisi mchana. Jeshi la Kongo linaonya pia raia kuepuka habari za uongo zinazosambazwa na adui wa Kongo katika mitandao ya kijamii.
Msikilizaji na yule ambaye anatutazama wakati huu katika ukurasa wetu wa Facebook na YouTube, ni wakati wa kuyapata yale ambayo yanapata nafasi kubwa katika mitandao ya kijamii. Bruce Amani yupo studio hapa tayari. Yapi muhimu, yapi yanazungumzwa sana mitandaoni?
Sudi, asante sana. Kwanza leo rangi nyekundu ndio inashamiri sana mitaani huko, rangi ya mapenzi, siku ya Valentine's Day leo. Na sasa katika pitapita zangu nimetizama kwenye ukurasa wa X. Nchini Kenya, jeshi la polisi katika siku za karibu, niseme wiki za karibuni, miezi ya karibuni, limekuwa katika vichwa vya habari hasa kutokana na matukio ya watu kutekwa na mambo kama hayo, na hasa namna ambavyo lilishughulikia maandamano ya Gen Z mwaka uliopita. Sasa kuna video inasambaa mabosi wa polisi wakipita mitaani na maua wakiwapa wapita njia katikati ya jiji la Nairobi, kama sehemu ya kuadhimisha siku kuu hii ya wapendanao.
Yeah.
Sasa kuna wale walikuwa wanapokea kwa furaha, wengine hawayachukui hayo maua wakipewa. Inaonyesha.
Mwenyewe nimepigwa na butwaa hapa, najaribu kutafakari. Hawa wagawaji
Ndio. Ni mainspekta wa polisi hao.
wamevaa kabisa polisi, kwa hiyo bado mijeredi mijeredi, sasa wanagawa maua.
Kabisa kabisa ya sare za
Endelea.
Sasa kuna maoni hapa, kuna mmoja anasema hongereni sana kwa kufanya hivyo, ni muhimu sana ku share love. Anasema askari ni binadamu kama kawaida, lakini wengine wanasema mlisahau kubeba pia mabomu ya kutoa machozi na virungu vyenu vile. Maana tena wanajulikana katika upande huu. Mwingine anasema ni kupoteza muda tu, kwa sababu ukiambiwa fedha zilizotumika kununua haya maua utashangaa.
Watu hawakosi maneno, yote kwa yote ni upendo.
Ndio. Ni upendo bila shaka sana leo Sudi. Sasa kuna kisa kingine hapa, kuna hadithi ya Jona katika Biblia ambaye alimezwa na nyangumi kwa siku 3 akatemwa, sio? Sasa unaweza kujiuliza aliporudi pengine nyumbani, mwenza akimuuliza ulikuwa wapi? Sasa kuna kisa kama hiki kimetokea kule kusini mwa Chile. Nyangumi mkubwa kabisa alimeza mpiga makasia kabla ya kumtema katika tukio ambalo lilionekana kwenye video. Kuna huyu jamaa anaitwa Adrian Simancas ambaye ana umri wa miaka 24, alikuwa akipiga makasia Jumamosi iliyopita na akamezwa na nyangumi pamoja na kile kimtumbwi chake kwa sekunde kama 5 hivi kisha akatemwa, na baba yake alikuwa na rekodi kwenye video. Sasa ni kisa ambacho kwa kweli kimewashangaza watu sana, na kuna maoni hapa. Watu wanasema kwa mfano, anasema alitaka kuuliza jina la huyu jamaa ni Jona kwa sababu ya ile hadithi zile.
Anaunganisha na hadithi ile.
Lakini mwingine anasema huyu naye alimezwa kwa sekunde 3, wakati kuna yule Jona mwingine alimezwa kwa siku 3 na akatoka nje akaenda mjini akaendelea na kazi zake kama kawaida. Ndio, mwingine anasema kuanzia hapo huyu jamaa ataitwa Jona.